Sasa nisikilize bwana. Mimi nishakumbuka. Lilikuwa kabati lako la milango mingapi? Mitatu vile. Kabati la milango mitatu, si ndio?
Ehe.
Bwana, kabati lako lishamalizika lipo.
Nalitaka ndo nimelifuata.
Umenifahamu? Wewe niachie leo, kesho kesho kutwa ukija kabati lipo.
Yupo fundi Juma upoje? Mbona upo kama kopo la chooni? Mtoto anataka kumchungulie, mtu mzima anataka kumchungulia, maana yake hata hueleweki. Eh?
Mie huyo?
Wewe ndiyo.
Sieleweki vipi? Si umenielewa kwa jina la Fundi Juma? Ndio mie bwana Fundi Juma.
Kwa kabati langu limekaa kwako miezi mitatu, alafu bado tena unanipa, yani niende nirudi.
Nisikilize. Kabati liko store. Freddy, hebu nenda kalifuate lile kabati, nenda.
Na.
Namalizana naye, nenda kachukua lile kabati.
Sawa, hakuna shida.
Sawa?
Haya.
Angalia jinsi gani tutafanya. Lile la milango mitatu lile.
Hamna shida.
Sawa?
Haya.
Haya. Umenisikia?
Nalingojea utoe pesa cash pia nimekuja nao.
Nisikilize. Hiyo pesa sisi hatu, wewe ungeniachia kabisa. Umenifahamu?
Wewe una akili timamu wewe?
Si ndio maana ukanipa kabati nikuchongee mama.
Sijaja hey.
Eh?
Sijaja mjini jana wala juzi. Upo? Nimetoka mjini nimekuja shamba na akili timamu.
Kabati.
Yaani mimi nikupe pesa alafu ukae nao uanze kunizungusha.
Nisikilize. Yule kijana nimemwambia katafute vijana nziwe wakalitoe store kule, liletwe hapa tulipanguse panguse. Wewe kesho ukija kabati liko tayari. Mama wewe niachie tu hizo pesa, kila kitu kitakaa sawa. Usitie wasiwasi.
Pesa siache. Kesho natia timu hapa, nafata kabati.
Sawa.
Nisipokuta kabati, mimi na wewe titi for tati. Wa mochwari ataenda, wa jela ataenda.
Hapa haendi mtu monchwari. Ah! Basi huyu mtoto sikanibusu huyu.